Maisha haya ninapita tu, hali ya sasa
Niko tayari katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa, tunajidhabihu kwako sasa. Karibu Roho mwema, uwe kiongozi wetu na mwalimu, kupitia jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Na kama pumzi aseme amina kubwa. Shangilia Yesu. Yesu asifiwe. Naomba kiti ambacho kiko wazi mbele yako ukikalia, wale watakaochelewa wakae nyuma. Ukiona kiti tu kiko wazi mbele yako, kisogelee na ukikalie. Leo tunaweka msingi wa siku ya kwanza kati ya siku 7. Kwa hiyo jiandae, kaa mkao. Haleluya, haleluya. Na tuna ujumbe ambao unahusu kutolewa utumwani. Kutolewa utumwani. Naongea saa ingine unaweza kusema mimi nimeokoka, niko tena utumwani. Kuna wakati Yesu aliongea na watu akawaambia ninyi ni watumwa. Wakasema hatujawahi kuwa watumwa, tumekuwaje watumwa leo? Lakini Mungu amekusudia hili. Nilipata ufunuo huu muda mrefu. Nikategemea kwamba tungefanya hii semina mwezi wa 4, lakini ule mwezi wa 4 haikuwa na kibali. Kwa ni sikujua itakuwa lini mpaka hapo niliposikia hii ratiba imekuja. Haleluya. Kwa hiyo jiandae kukutana na Bwana. Nikukaribishe sana kwenye semina, lakini huwa napenda watu waandike. Kwa hiyo kama unajua kusoma na kuandika, naomba kila mtu ashike daftari na uandike. Leo naweka msingi kidogo, tutafanya maombi kwa sehemu, lakini tamani kesho tuanze. Baada ya somo la leo, kesho tupate muda wa mapema wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu weka mkono wako kwenye kichwa. Sema, Bwana, nifungue akili zangu, nielewe kile unachosema, usinipite. Sema na moyo wangu na akili yangu ielewe na nikombolewe, kwa sababu umesema nitaifahamu kweli, na hiyo kweli itaniweka huru, na leo niwekwe huru katika jina la Yesu, amen. Kwa tutajifunza juu ya kutoka utumwani, na kwa kuwa tunajifunza, nataka tuanze kwa maulizo kidogo, kwamba tutaanza na nini maana ya utumwa. Unaposikia neno utumwa, nini maana yake? Wengi pengine hamjafuatilia, lakini wengi mmefuatilia. Hata nchi yetu ilikuwa kwenye utumwa wa mkoloni. Nyerere akatupigania kupata uhuru mwaka wa 61. Utumwa ungekuwa mzuri, angeiacha nchi kwa mkoloni, lakini aliamua kuitoa. Na kulikuwa na ukoloni mbalimbali. Kuna nchi nyingine wakoloni wake walikuwa ni Wajerumani. Kila eneo, na unakuta mambo yaliyofanyika na Wajerumani kutokana na eneo husika au nchi husika, walikuwa kina nani kule. Lakini tunaposema utumwa, andika utumwa, au utapoita mtumwa, mtumwa ni nani? Mtumwa ni mtu aliyeuzwa. Andika, mtumwa ni mtu aliyeuzwa, koma, aliyetekwa, koma, aliyenunuliwa, koma. Nianze tena hapo nilipotokea. Mtumwa ni mtu aliyeuzwa, koma, aliyetekwa, koma, aliyenunuliwa. Kama kuna mtu ana smartphone, nataka ni record voice note kidogo.
Ya nipe nichukue kidogo voice note hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu aliyeuzwa tayari, koma, aliyetekwa, koma, aliyenunuliwa, aliyejipeleka mwenyewe chini ya yule anayemmiliki, aliyejipeleka mwenyewe chini ya yule anayemmiliki. Naomba mwenye smartphone please. Chini ya yule anayemmiliki na kumtumikisha, koma, tayari. Nimetulia hapa kwa kichwa cha habari kwa sababu ndicho nitakachotembea nacho. Aha. Aliyejipeleka mwenyewe chini ya yule anayemiliki na kumtumikisha, tayari. Anayeishi kwa kutumia nguvu akitegemea akili ya mwingine. Anayeishi kwa kutumia nguvu akitegemea akili ya mwingine. Haleluya. Anayeishi kwa kutumia nguvu akitegemea akili ya mwingine. Tayari. Anayeishi katika hali ya mateso na kutumikishwa chini ya huyo anayemiliki. Anayeishi katika hali ya mateso na kutumikishwa chini ya huyo anayemiliki. Tayari. Mwisho, asiyeweza kutimiza matakwa yake bali ya yule anayemtumikisha. Asiyeweza kutimiza matakwa yake bali ya yule anayemtumikisha. Okay, nianze hapo nilikotoka kwa haraka. Kwanza, mtumwa ni nani? Mtumwa ni mtu aliyeuzwa, aliyetekwa, aliyenunuliwa, aliyejipeleka mwenyewe chini ya yule anayemiliki na kumtumikisha, anayeishi kwa kutumia nguvu akitegemea akili ya mwingine, anayeishi katika hali ya mateso na kutumikishwa chini ya huyo anayemiliki. Sema mtumwa. Kutoka 12, Kutoka 1 mstari wa kwanza hadi wa 13, sitausoma lakini nataka uweke huo. Kutoka 1 kuna wana wa Israeli kule utumwani. Kutoka 1:1 hadi 13. Lakini nikasema asiyeweza kutimiza matakwa yake bali ya yule anayemtumikisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa naomba nitoe maelezo kidogo. Unaposema aliyeuzwa, kitabu cha Isaya 55 kinaeleza vile ambavyo watu waliuzwa. Okay. Wale wanaokumbuka Yusufu aliuzwa Misri na ndugu zake, akaenda akapelekwa katika hali ya utumwa. Sio mtu anayeishi tena nyumbani.
Akakaa hali ya kitumwa. Ashukuriwe Mungu kwamba alipata neema ya kutumika nyumbani kwa kiongozi ambaye ni Potifa, lakini katika hali ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Isaya 55 kuna kitu Mungu anakiongea pale. 55:1 anasema kila aonaye kiu na aje majini, na asiye na fedha njooni mnunue mle. Naam. Anasema naam. Kwa nini bila fedha wala bila thamani? Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula na mapato yenu. Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Tegeni masikio, sikieni na nafsi zenu ziishi. Nami nitafanya nanyi agano la milele, naam, rehema za Daudi zilizo imara. Rehema za Daudi zilizo imara. Na ukiendelea mpaka mwisho, Bwana Yesu asifiwe. Nini anaongea na watu ambao wako utumwani, anawarudisha tena. Huu wakati ni wakati wa kurudishwa.
Amen.
Sema ni wakati wangu wa kurudi. Sema tena ni wakati wangu wa kurudi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni wakati wa kurudi. Nitaendelea hapo kidogo, lakini anawaambia njooni, wakati huu sio wa kununua tena, kwa sababu mlikuwa mnanunua. Mungu anaongea na hawa watu wakati ambao wamekaa katika hali fulani, wameishi katika maisha fulani, wameishi maisha ya kitumwa. Sasa huko sisemi sana, tuanzie hapa kidogo, alafu nitaenda huko mbele nitasema. Ni mtu aliyeuzwa. Mungu anasema ni nani aliyewauza? Kwa hiyo kuna mtu ameuzwa, lakini ameuzwa katika hali ya utumwa. Okay. Wakati wanashiriki Pasaka, hiyo nitaisema pia. Alisema hii Pasaka mtashiriki watu wa nyumbani na wale watu mgeni, mtumwa wa kununuliwa. Mtumwa wa okay, sikia. Kuna mwanamke mmoja alikuwa anadaiwa, akaamuru auzwe yeye na watoto wake, akawe mtumwa mpaka atakapoisha kulipa. Yaani anakaa akifanya kazi, lakini katika hali ya utumwa akitumika ili hilo deni alipe. Huwezi kujua nini unachofanya na uliuzwa kwa nani. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ashukuriwe tu Mungu, mtumishi wa Mungu amepita akafuta ile, akampa neema ya kulipa ile deni, lakini alikuwa lazima auzwe. Sasa leo naongea na watu waliouzwa, nafsi zao ni watumwa. Mtu huyu hata akilala usiku ni mtumwa. Mtu huyu hata akitumika ni mtumwa. Yaani, okay, kuna mtu ambaye mchana wake akitaka kufika jioni anatamani jioni isifike, kwa sababu anajua hali anayokumbana nayo. Lakini huna amani, kuna namna fulani umekaa. Wewe jiulize, mtu na uhai wake anaenda kujitundika, huyo mtu ni nini ametumikishwa, si yeye. Haleluya, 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 haleluya. Na huko kuuzwa kuna namna nyingi, kuna namna nyingi. Kwa mfano, nitakupa mfano. Tulikuwa na mtu mmoja mwaka mmoja hapa, alikuja hapa, akaja baba, mama na kijana wao. Yule kijana alipata ujauzito kwa kwenda kwa mganga, na jina la yule kijana anaitwa jina la mganga ambaye alisababisha yeye azaliwe. Yule kijana alikuwa akilewa, sehemu zake ni makaburini.
Analala makaburini. Na alikuwa mfanyakazi tu, ni askari, lakini ilimshinda, wanamfunga na zile mahakama za kijeshi huko, imeshindikana mpaka wakamfukuza. Huyu mtu anatumikishwa. Tulipokuja kufuatilia, kumbe yeye kwenda naye kule tayari alimuuza kule. Kwa hiyo mganga alikuwa anadai hakuna namna anaweza kwenda kwenye maombi ya tope, kwa sababu kanuni lazima arudi kule. Wakati mwingine tunauzwa na ndugu na jamaa zetu. Hello. Tuko sawa eh? Wanatuuza ili utumike. Haleluya. Okay, kwa Wachaga zamani tulikuwa waoga. Hata mimi nikiwa mdogo nilikuwa muoga sana. Nini? Nikiona gari imepita, sio leo vijana wa mjini wanapishana na gari karibu. Unakimbia kama gari iko kule barabarani, unasimama huku, na akipunguza mwendo unakimbia mpaka unapotelea. Amepunguza tu mwendo, sio kwamba alikuwa anasimama, amepunguza mwendo, unaona kama anakufuata. Unaweza ukakimbia ukiwaambia mguu nilikula nini nikakunyima. Nini kilikuwa? Tuliambiwa kuna wanyonya damu. Haleluya. Kuna wachuna ngozi. Lakini pia kuna watu wanachukua watu misukule, na hii tabia imeongezeka sana hapa Dar es Salaam sasa. Huyu mtu anachukuliwa, wewe unaona kama amekufa, kumbe mmezika mgomba, mmezika gogo la mti, lakini huyu mtu anatumikishwa mahali. Hello. Haleluya. Haleluya. Sasa huyu ni mtu ambaye anaonekana amekufa, lakini wako wanaotumikishwa wakiwa hai. Hebu ngoja niseme, wangapi wameokoka? Niulize waliookoka. Hebu shusha mkono. Ahadi ya Mungu ilivyo ndivyo unavyoishi. Ndivyo unavyoishi. Hivi Mungu alipokuwa anaenda kuwatoa Waisraeli kule Misri awalete nchi ya Kanaani, jambo la kwanza aliwaambia mtaenda kumiliki. Umeelewa? Nchi iliyojaa maziwa na nini? Na asali. Nanyi mtakuwa kwangu ukuhani na ufalme. Sasa tumeokoka leo tunadharauliwa sana. Na kwa nini tunadharauliwa? Kwa sababu bado tuko kwenye hali ya kitumwa, hatujakombolewa. Unaimba pambio lakini bado ni mtumwa. Wengine hawaelewi. Sikia. Yusufu akiwa utumwani bado ni wa Mungu eti. Unaelewa? Yusufu hakufanya dhambi, lakini ndugu zake walimpeleka utumwani. Ni mtu wa agano lakini ni mtumwa. Haijalishi amekuwa kiongozi lakini bado ni mtumwa. Akili yake haiwezi kuamua isipokuwa anafanya kupitia nguvu zake, lakini kuna mwamuzi. Hello. Hallelujah. Lakini kama tukisoma maandiko yanasema tutakuwa vichwa, hatutakuwa, tutakuwa juu, hatutakuwa, tutamiliki na kutawala. Swali ni kwamba mbona leo hatumiliki na kutawala? Matokeo yake tunamilikiwa, tunatawaliwa, tunaamuliwa. Mungu atusaidie. Haleluya. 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 Kwa uliuzwa la kwanza lazima, hebu sema kwa jina la Yesu, wale waliouza nafsi yangu, waliouza maisha yangu kwa faida zao, leo kwa damu ya Yesu naikomboa nafsi yangu iliyouzwa kwa mganga, iliyouzwa kwa mizimu, iliyouzwa kwa shetani, ninajikomboa leo. Nasema imetosha, ninatoka leo katika damu ya Yesu. Na utoa na uzao wangu, na utoa na uchumi wangu, natoa na miaka yangu, kila kilichokamatwa huko ninajitoa Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Amen. Unaamini hayo unayoomba? Sawasawa na upako wa semina hii unatoka kwa jina la Yesu. Haleluya. Aliyetekwa huyu ni mtumwa mwingine, huyu ni ametekwa, alikuwa hajajiandaa, amejikuta ametekwa na kupelekwa, anamilikishwa, anatumikishwa. So una malengo mengi unapanga, mimi nitajenga nyumba, mimi mwaka huu ni mwisho, mwakani nitanunua kiwanja, mimi nitamtumikia Mungu, mimi nitaimba kwaya, mimi nitatumika hivi, lakini hufiki. Kila ukipanga unapanguliwa. Na wako watu hapa wengi tu ambao ukijaribu kusema naomba sasa, ndio vita inakuwa kubwa, kwa sababu ni unataka kujitoa mahali ambapo umewekwa. Hello. Wao wanajaribu kushindana na wewe usitoke. Wengine hawaelewi. Sikia, wana wa Israeli walipokuwa wanataka kutoka, Farao kwani alinyamaza? Aliwafuata. Tena aliposikia tu wanatoka, aliwatumikisha kwa mzigo mzito. Unajaribu unasema sasa na nimeamua kumtafuta Mungu, nataka nimuone. Ndio wakati unapata shida mpaka wasema kwa nini nimeomba? Kwa nini umeomba? Jua tu kutoka hiyo tuliyoiangalia ambayo bado sijaisoma inaonyesha kwamba mateso haya yote yanatokana na kwamba wameamua kutoka. Tuko sawa? Mpaka wanamwambia Musa, jamani, umekuja kutukomboa kweli? Mbona hali imekuwa ngumu? Bora usingekuja. Bora usingekuja. Hii hali hapana. Sasa wapendwa, tumeishi na kwa kuwa tumekosa maarifa, tumebaki mahali fulani. Nilipokuwa namuomba Mungu, Mungu alinipa utaratibu wa kutoka. Niseme na kila mtu anapaswa awe anafunga. Hello. Kila mtu awe anavaje? Anafunga na kuomba. Njoo ni maombi na semina, uje hivyo na uombe kweli kweli, uanze kumention vile vitu vyote ambavyo unaona unapitia, endelea kumention. Ndani ya siku 7 lazima tutoboe tu. Haleluya. Mungu hata tuacha kwa ujumbe huu, lazima atutoe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ngoja niwaambie. Ngoja niwaambie, twende kidogo, twende kidogo, labda tuende mahali pengine. Kuna aliyenunuliwa. Huyo amenunuliwa. Kuna aliyejipeleka mwenyewe chini ya yule anayemiliki. Amejipeleka. Mungu anamwambia, anasema ni nani aliyemfanya Yakobo kuwa mateka? Kwenye Isaya 42 mstari wa 24 anasema ni dhambi alizofanya zilizozimfanya kuwa mateka, akaingia kwenye mateka. Hakuna mtu alimloga, ni dhambi yake ilimpeleka huko. Anasema kuna kutumikishwa sasa tunasema, au unajikuta mpendwa, watu wote waliokombolewa, hapo niliposema akili, mtu yote aliyekombolewa huwa hatumii nguvu kufanikiwa, anatumia akili kufanikiwa. Narudia tena nisikilize. Mtu yote aliyekombolewa hatumiagi nguvu kufanikiwa, anatumia akili kufanikiwa. Kama ni mtumwa, mojawapo ya dalili ya utumwa, naomba waandike haya maandiko maana nitatoa muda wa kusoma. Andika haya maandiko kwanza. Andika kwanza, kuna Isaya 52:3. Isaya 52:3 iandike. Nitakupa muda wa kuisoma ili nikiwa naeleza tuende hapo. Alafu andika Timotheo wa kwanza 6:1 hadi 10. Timotheo wa kwanza 6:1 hadi 10. Alafu andika Matendo ya Mitume 28:48. Matendo ya Mitume 28:48. Alafu andika Matendo ya Mitume 15:10. Matendo ya Mitume 15:10. Alafu andika Walawi 26:13. Walawi 26:13. Alafu andika Wafalme wa Kwanza 12:4.
Haya ndio tutatembea nayo leo. Wafalme wa Kwanza 12:4. Narudia tena ili nikianza kueleza hapa tutapitia pia kwenye haya maandiko kwa sehemu. Kuna vitu viwili vya kukombolewa leo. Kwa leo tutadili na vitu viwili hapa. Isaya 52:3, si tayari? Timotheo wa kwanza 6:1 hadi 10 tayari? Alafu Kumbukumbu la Torati 28:48 tayari? Kumbukumbu la Torati 28:48 tayari? Alafu Matendo ya Mitume 15:10. Alafu Walawi 26:13. Wafalme wa Kwanza 12:4. Asante. Naomba sasa nianze kuzungumza. Haleluya. Haleluya. Nimesema ishara mojawapo ya kutumikishwa ni kuona mambo mengi unatumia nguvu zaidi kuliko akili. Na huko ndio tunataka tukombolewe kutoka hapo. Umenielewa? Ngoja nirudie. Hivi kati ya watu wanaotumia nguvu na wanaotumia akili ni wapi wana hela nyingi? Sawa? Amekaa tu anazunguka kwenye kiti hivi. Hivi mbunge analimaga? Analimaga? Mkuu wa mkoa analimaga? Rais anaenda kulima? Sekretari analima? Mtu yote ambaye anatumia akili tena ndio mwenye kipato kikubwa. Sasa njoo kwa yule ambaye ndio anayelima, anayekatia ng'ombe, ameajiriwa. Mfanyakazi anayeshughulika na mifugo akilipwa laki ni hela nyingi sana kwake. Wengi wanacheza kwenye 50, 70. Lakini angalia kazi alionao, utamkuta mvua ni yake. Umeelewa? Akija hapo kazi ile anayofanya, au anayelima anaweza akalima heka moja mpaka na masugu yako mkononi, mwisho akapewa tu labda 50,000, 40,000 au 30,000. Kulingana na kazi aliyofanya angelipwa zaidi. Sikiliza, watu wowote, piga hesabu, vuta picha kwa mtu yote anayetumia nguvu, ni ngumu sana maisha yake kuwa bora kama ya mwenye akili. Hello. Tuko sawa? Ni nini? Kwa nini unatumia nguvu? Nguvu ni dalili ya kitumwa. Watumwa wengi walikuwa wanatumia nguvu, walikuwa watumia akili. Akili anawaza mkoloni, ndio anatoa sasa, nendeni mkalime. Wewe jiulize, Watanzania tuko hapa, afu anakuja Muhindi kutoka huko India na briefcase kake tu. Akifika na ka briefcase hapa, anaingia kwenye benki zetu, anachukua hela, anaenda kufungua kiwanda cha kuzalisha chuma, alafu anakuchukua wewe mwenye pesa, unaenda kuwa mtumwa wake. Tumekataa. Umenielewa? Alafu watu wanakufa kule, yani nondo inatoka ya moto kwenye mashine kule, kuna mkasi wao wanaushikilia. Nimeenda kule kiwandani. Sasa ukifeli tu nondo inapita hapa inatokea upande wa pili, ya moto inawaka kama hii. Alafu ukishakufa wanasema tunachangia jeneza, tunachangia labda na gari ya kwenda huko, wamekusahau. Shuleni kwa binti yangu alikokuwa anasoma msingi, nikakuta mtu amekatika vidole. Nikamuuliza yule mlinzi, nikamuuliza kwa nilikuwa nafanya kazi ya tuze, nikakatwa na mashine, alafu walikuwa wanataka kunipa fidia 120,000. 120,000, mkono umepotea. Yeye yuko pale wala haumiagi. Nasema hii wiki lazima watumwa watoke utumwani. Haleluya.
Haleluya. Leo tunaenda kufanya kwenye viwanda vya madawa, wamepiga madawa, hawazingatii kanuni. Unaingia kabla ya unavuta vitu kwenye mapafu, umekufa, wanakuchangia kidogo, umesahaulika. Uliyekuja kwenye hii semina, ni maombi yangu tangu usiku na nitaendelea kuomba. Kila mtu aliye hapa akili yake ifunguliwe. Haleluya. Unajua kwa nini unaajiriwa? Sasa msinipige mawe kuajiriwa, ila nataka uchukie kuendelea kuajiriwa. Uwe na malengo kwenye ajira yako.
Amen.
Na baada ya kukombolewa akili utakuwa unaajiri, sio kuajiri.
Amen.
Hello? Kwani kuwa kichwa ni kutawaliwa au kuwa kichwa ni kutawala? Kuwa juu ni kutawaliwa au kuwa juu ni kutawala? Mweza mwenzako, akili yako inafanya kazi? Unataka kufanya biashara yako mwenyewe kwa sababu umeshambuliwa kwenye akili. Hata hiyo biashara ukijaribu kufanya haiendi. Kuna mtu anafanya biashara anaacha, anasema naomba uniombee nipate kazi. Nimejaribu kila biashara imeshindikana. Unajua maana yake? Bado ni mtumwa kwenye akili. Okay, sikia. Kwa asili ya Watanzania, ngoja nije huku nyuma. Si tulitoka utumwani eh? Kwenye lile koloni lile. Tulikuwa babu zetu walitumikishwa, walikaa chini ya mkoloni. Sasa unapotoka, usipokombolewa, unaweza ukajikuta unaendelea kutumikia yale waliofanya babu zako. Maombolezo 5:7 anasema baba zetu walitenda dhambi hawapo, na sisi tumechukua nini? Maovu yao. Tumeuziwa chakula chetu, maji yetu tumeuziwa, kila kitu, tumekuwa watumwa. Lakini utumwa huu ulitoka mahali. Ndio maana unapokuwa umeokoka lazima ujue kujitenga vizuri na familia na mambo ya kale, ili uwe mpya, ukomboe familia yako. Haleluya. Mifugo ya Labani inaongezeka kupitia nani? Kwa hiyo Yakobo ukitoka mambo yataharibika huko. Kwa hiyo hamna kutoka hapa. Yakobo anang'ang'ana, asema jiandaeni kutoka. Anamwambia niache nitoke. Labani anakataa. Niache niende, anagoma. Lakini saa ilipofika kama ya kwako ilipofika wiki hii, lazima Yakobo atoke, lazima atoke alikotumikishwa, lazima atoke pale ambapo wanafaidi maisha yake, atatoka na kushika baraka yake mwenyewe. Utafuga kuku watakuwa wengi, utakuwa tajiri kwa hao kuku. Utafuga mbuzi utafanikiwa. Utafuga ng'ombe ukitumia akili yako, na lazima ng'ombe wazae na mapacha kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Sasa nimeokoka, niko hapa. Sikia. Jaribu kuweka hivi. Ndugu mmoja ndugu zake tumekuwa nao kanisani. Yule ndugu ana ndugu yake ni tajiri kweli, akamnunulia mpaka pikipiki. Huyu ndugu ameokoka. Ameletewa pikipiki, anaona nimependwa na ndugu yangu. Anampa pikipiki na saidia anamwekea mafuta. Alipokuja siku moja kumsalimia ndugu yake, nikamwambia ndugu, vipi? Anambia ndugu yangu ndo yule hivi na hivi, yuko hapa hapa Arusha. Nikamwambia lakini mbona kama anakutumia na hiyo pikipiki mbona ni chambo cha kutumia? Sema kwa namna gani? Mimi si nimeokoka. Nikamwambia nenda karudisha hiyo pikipiki uone ugomvi utakaokuwepo. Sema hapana nani? Siaenda arudishe. Yule jamaa alimwamkia. Ni vita hiyo. Tuliingia kwenye maombi, yule ndugu amekombolewa, mwenzake kafilisika. Leo ana biashara zake Babati. Lakini kuna mtu alimtumia kwa siri akimtumikisha. Tunaweza tukawa tuko kwenye wokovu lakini bado tuko wapi? Utumwani, hatujatoka. Hivi Yesu asema hamkuitwa roho ya utumwa bali roho ya nini? Ya uhuru. Haleluya. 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 Tusome yale maandiko kwa haraka. Afu niseme vitu viwili vilivyokufunga.
Andiko la kwanza ni Isaya 52:3. Isaya 52:3. Biblia inasema hivi: maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure, mliuzwa, rudia tena, mliuzwa nanyi mtakombolewa bila fedha. Sema niliuzwa nitakombolewa bila pesa. Maana Bwana Mungu asema hivi, watu wangu hapo kwanza walishuka Misri ili wakae huko hali ya ugeni, na Mwashuri akawaonea bila sababu. Basi sasa nafanya nini hapa, asema Bwana, ikiwa watu wangu wamechukuliwa bure? Hao wanao watawala wanapiga yowe, asema Bwana, na jina langu linatukanwa daima mchana kutwa. Kwa hiyo watu wangu watalijua jina langu, kwa hiyo watajua siku ile ya kuwa mimi ndimi ninenaye, na tazama mimi, tazama ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu waliuzwa watakombolewa. Yule mama aliyeuzwa hapa atakombolewa. Haleluya. Timotheo wa kwanza 6 mstari wa kwanza. Sasa naomba niseme mambo haya. Kwanza nitaka kusema juu ya wakati napoenda kusoma maandiko mengine, niseme utumwa nitumie hivi. Kinachokushikilia kwenye utumwa ni kongwa. Hebu andika hivyo. Kinachokushikilia kwenye utumwa ni kongwa ulilowekewa. Kongwa, kongwa. K ni K O N G A, kongwa, G W A, kongwa. Kinachokufanya, kinachokushikilia kwenye huo utumwa katika aina fulani ya maisha. Yaani kwambie, mimi sijafika pale ninapotakiwa kufika. Nilikuwa nazungumza na nimesema na mtaona kwamba kabla Yesu hajarudi lazima niwe na kiwanja cha ndege na nitamiliki ndege.
Amen.
Hivyo ndio vitu vinaonekana vya juu juu, si ndio? Lakini wakati ujao pia sitaishi hapa mnaponiona. Maisha yangu ni kule, kama sio PPF kule uzunguni kule juu. Hapo ndo tunatafuta. Kwa hiyo mimi nitakapokuwa na kuombea hapa, ukizembea mimi ndo natoka kabla yako. Haleluya. Haleluya. Kongwa, kongwa ndio limekushikilia kwenye utumwa. Sasa njoo hapa tusome sasa maandiko haya. Afu tuone. Anasema Timotheo wa kwanza 6:1-10. Timotheo wa kwanza 6:1-10. Timotheo wa kwanza 6:1-10 nasema watu wowote walio chini ya kongwa. Sema watu wote walio chini ya kongwa, hali ya utumwa, na wawahesabie bwana zao kuwa wamestahili heshima yote. Jina la Mungu lisitukanwe wala mafundisho yetu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na wale walio na Bwana waaminio wasiwadharau kwa kuwa ni ndugu, bali afadhali wawatumikie, kwa sababu hiyo waishikao faida ya kazi. Sasa neno hapo mstari wa kwanza ndio nautaka zaidi. Wowote, sema wowote walio chini ya kongwa, Hali ya utumwa. Hali ya nini? Maana yake kwenye huu utumwa kuna kitu inaitwa nini? Sema kongwa. Sema kongwa. Kwa leo tunaanza na hatua ya kutoka utumwani na kongwa liondoke. Tuseme amina. Kumbukumbu la Torati 28, Kiswahili hiki hapa 28:48 anasema, kwa hiyo utawatumikia adui atakaowaleta Bwana juu yako kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha kukuangamiza. Kwa hiyo kuna kongwa linaloletwa na wachawi, kuna kongwa linaloletwa na mizimu, kuna kongwa ambalo Bwana analileta akitaka kukupeleka huko, akufunge kwenye hilo kongwa, hutatoka kwa sababu akili yako itakuwa mtumwa, nafsi yako itakuwa mtumwa, utashindwa kutoka hapo mpaka utakapotengeneza. Kama ni Bwana, mpaka utengeneze naye ndio urudi. Ndio hiyo Kumbukumbu la Torati. Haleluya. Matendo ya Mitume 15:10. Naomba nikuwekee msingi tu, alafu kesho waini. Kuna watu wanatoka mbali hapa, kwa hiyo najaribu kuona namna ya kumaliza mapema. Bwana Yesu asifiwe. 15:10 anasema, basi sasa mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi ambao baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua? Ni Matendo ya Mitume. Kwa hiyo kuna kongwa, lakini unaona kongwa liko juu ya utumwa. Haleluya. Na kwenye Walawi 26:13, mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewaleta mtoke katika nchi ya Misri ili msiwe tena watumwa wao. Mimi nimeivunja miti ya kongwa lenu. Uko tayari kuvunjwa hiyo miti? Nikawaendesha mwende sawa sawa. Yaani kuna kongwa lazima livunjike ili uende sawa sawa. Okay. Ngoja. Naomba watu wawili waje hapa. Mtu mwingine. Sikiliza. Kongwa la utumwa liko hivi. Kila ukitaka kujikwamua, lile kongwa linakuvuta kwenye umaskini. Kila ukitaka kumtumikia Mungu kwa uhuru, kongwa linakuvuta. Kongwa maana yake nini? Kongwa ni jamii mti ni ambao unaitwa nira. Wale ng'ombe wanaolima pamoja, ile maksai, kile kinachokaa shingoni kinaitwa kongwa. Umeelewa? Kwa hiyo mtumwa hawezi tu kwenda kuwa tu mtumwa, lakini kuna hilo kongwa. Sasa nani mwenye kikoi? Nipe kikoi. Asante. Asante. Sawa sawa eh? Mtumishi wa Mungu njoo. Shika hapa. Njoo kwa huku mbele. Haya, wewe wapeleke unakotaka kokote. Sasa sio kwamba nimesema Mlai anawatumikisha, nimetoa mfano. Hivi wanafurukuta hapa. Kongwa limewakamata. Maana yake wakiambiwa fanya, wanafanya, lakini wakiwa ndani ya kongwa. Unajua kwa nini kila kitu unataka kufanya uende? Kila ukitaka kupiga hatua unarudishwa. Iya. Kongwa, yaani unajua mtumwa anaweza akatoroka eh?
Hata kule kifungo jamani, hata polisi akikushika si anakufunga pingu ili usifurukute, si ndio? Wafungwa wale si wanalindwa? Maana yake yuko kwenye kongwa la ufungwa, kwa hiyo haruhusiwi kutoka hapo, abaki kuwa mfungwa mpaka siku zimeambiwa kama ni mpaka mwisho maisha yako. Sikia, kuna watu wameandikiwa kwenye kongwa lao, watakuwa na ile kongwa mpaka maisha yao yote, hawatakaa, watakuwa wakipakia gari za watu. Sio mtu aliyeingia kwenye semina. Wengine wamepangiwa tu waendelee kupangisha tu, kupangisha. Nimesema hata kama ni wewe ulijiloga, basi kwa kuingia mlango huu wa semina ndani ya siku 7 lazima utoke kwenye ile kongwa kwa jina la Yesu. Tuko sawa? Kwa anasema walio katika hali ya utumwa, kongwa la utumwa, yani sio tu kwamba unatumikishwa tu, wako kwenye kongwa, unazunguka hapo hapo, unafanya unazunguka hapo hapo, mshahara wako ni 100,000 unazunguka hapo hapo, mshahara wako ni 200,000 unazunguka hapo hapo. Kiwango chako cha kuku kisifike 50, kiishie hapo. Duka lako usije ukauza 500,000 mpaka milioni. Kuna makongwa limekukamata la kitumwa, hata ufanyeje ufurukuti, lakini siku kongwa litang'olewa. Lo, simameni tu kwanza, maana unajua ninyi ni mfano. Haleluya. Haleluya. Hebu wapeleke peleke kule bwana, wapeleke peleke ili somo linoge. Haleluya. Umeona sasa? Unataka kupanda unaambiwa shuka. Unataka kushuka unaambiwa panda. Hivi mmenielewa? Mmenielewa vizuri? Anasema mstari huyo Walawi 26:13, mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewaleta mtoke katika nchi ya Misri ili msiwe watumwa wao, nami nimeivunja miti ya kongwa leo. Yaani kuna kongwa lazima livunjike jioni ya leo. Hakuwakomboa ikaishia hapo. Okay. Siku nilipokuwa naomba, kwanza nilipata neema ya kufunga sana. Nimefunga siku 7 mpaka kavu kabisa, natembea na pepesuka. Nimefunga. Siku moja nikamwambia, nilienda mahali nikawa namsaidia ndugu yangu garden ameajiriwa. Sipati kazi. Nikawa naenda kati ya mapito yangu, naenda mahali nachimba misingi ile ya nyumba. Huko Njiro TANESCO huko, ule udongo ni mgumu. Nachukua suru inaruka na kurudi na masugu yale. Hali ilikuwa ni mbaya. Kwa sababu gani? Nilijaribu kufanya kila cha kufanya kikashindikana. Siku moja nikawa nawaambia wapendwa, nimeamua mambo mawili: nimtumikie Mungu ama nijiajiri. Mbali na hapo sitaki kazi ya mtu. Unaishije? Nikamwambia hapana, hivyo hivyo. Nikajitoa. Ulikuwa tu ni wakati wa Mungu nilipoingia, lakini nikapingana na vipingamizi vingi kwenye huduma, nilipata shida. Unajua, ngoja niwaambie, saa ingine wale ambao mko chini ya watumishi waombeeni. Kuna mtumishi ambaye anatoka na maisha yanakuwa mabaya sana. Anatumika lakini hajakombolewa. Mambo yanakuwa mengi. Nilipitia hapo mimi. Mtu akiniletea shati lililo chaka chaka, na shuhudia, jamani, nashukuru Mungu nimepata muujiza. Yaani mtu anavua shati ambalo limeshachakaa chaka. Mtu nikipata 500 nakwambia ndio ushuhuda wangu wa kutosha. Maisha yalikuwa magumu kweli. Saa ingine unaweza kusema haya ni majaribu tu, hakuna cha majaribu tu. Ndio maana usiwe mvivu kuomba, maana maombi huwa yanakukomboa maeneo mengi. Niliokoka lakini kongwa likawa limenishika. Kongwa ndio lilinizuia mimi kutoka. Nimeokoka. Wapendwa wengine wakasema, huyu mama anafahamu maisha yangu pia.
Wengine wapenda wanasema hivi, huyu mtumishi kweli kama ameitwa au kuna nini amekorofisha na Mungu? Maana upako anao, lakini maisha yake mbona magumu? Na kuona mtu ananena kwa lugha akishadarize hapo, unaona kama mpaka lugha za malaika, lakini akitoka hapo hata nauli ya kwenda nyumbani hana. Hajui atakula nini, amelala njaa jana. Atasema Bwana asifiwe. Kweli Bwana anasifiwa. Kuna kongwa hapa. Sikuwahi kufikiri kwamba kumbe fedha haitafutwagi, baraka haitafutwi, baraka inatufuata. Hivi unajua pesa baraka itakujia, eh? Yaani wewe kuifuata itakujia na kukupata, hata kichochoroni huko itakutafuta. Na nasema kwenye ukombozi huu baraka ije ikutafute. Watu wa mtaji waje wakutafute nyumbani, wateja wakufuate, usiwatafute. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kutoka utumwani haitoshi ukasema nimeokoka, Yesu alimaliza. Kongwa umenivunja. Mmenielewa? Mmenielewa? Okay, Wafalme wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 4. Baba yako alilifanya zito kongwa letu, basi sasa utupunguzie utumwa mzito tuliotumikishwa na baba yako, na lile kongwa zito alilotutwika, nasi tutakutumikia. Kwa kumbe kuna kongwa, hutatoka. Kama una kongwa la kupandisha, utapandisha mpaka Yesu arudi. Lakini sio uliyekuja hapa. Ndio maana ndani ya siku 7 kaa mkao. Mwambie mwenzako tukae mkao. Haleluya. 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 Kwa kongwa ni kifungo cha shingoni, kwa jina lingine ni nira. Ni nini? Nira. Nira ziko za aina tatu. Nira ziko za aina tatu. Nira namba moja ni nira ya mizimu. Kuna aina ya mipaka ipo tu kwa ajili ya asili yenu, na ilitoka na ilipotoka wewe, lakini ile nira ilienda naye. Unaona kiwango cha baraka za Ibrahim natoka, alipita wakati mgumu, alikuwa analimitiwa mpaka pale Mungu alipofanya naye agano. Unaelewa ninachosema? Ibrahimu anakosa mtoto, sio Mungu. Wapendwa, sio Mungu. Sio Mungu. Ni asili. Na ukitaka kujua hili kongwa la nira lilipotembea, lilipotoka kwa Ibrahimu, Ibrahimu ameshashinda, lakini lilikuja kuhamia Sora na watu wake wa Yakobo. Na walipata shida ya kupata watoto pia, mpaka waende kwa kijakazi hivyo hivyo. Kuna kongwa liko hapo halijavunjika. Sasa nataka kutoa hilo. Kwa hiyo kuna kongwa ya mizimu, kuna kongwa ya kichawi, kuna nini, nira ya mizimu, nira ya kichawi, lakini kuna nira ya Yesu. Sisi tuliookoka tunapaswa tufunge nira ya nani? Mathayo 11:29 anasemaje? Jitieni. Haleluya. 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 Siku ya kwanza mpaka ya ngapi? Tutakuwa na ushirika huu siku ya leo mpaka Jumapili. Sawa sawa. Sawa sawa. Tukimaliza maombi, neno maombi hivi, tunashiriki. Hatua ya kwanza unavuka. Nitakufundisha hapo katikati kwa nini Daniel hiyo nao pia. Kwa nini Daniel alikataa kula chakula cha mfalme akala mtama. Alitakiwa atawale. Kwa nini chakula alikikataa? Kile chakula kilibeba nini? Kingeathiri ule utawala wa kimungu ndani yake.
Kile chakula kimebeba miungu ya yule mtawala. Yaani analishwa chakula. Oh, haleluya. Analishwa chakula ili awe na roho ya mtawala, roho ya ufalme ule, aongoze kama wao, asije na Kiebrania chake huko. Sasa na mimi nasema unapokula unakuwa na roho ya Yesu, unasimama kimungu, unafanikiwa kimungu, unaishi, unakuwa na afya ya Yesu ndani yako, akili yako inakuwa akili ya Yesu. Umenielewa? Umenielewa? Ndio maana walipolishwa wakafunguliwa akili zao, wakaelewa. Haleluya, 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 haleluya. Sasa sikia, huu sio ugali huu. Tunafanya maelekezo. Kama hauko tayari kutoka dhambini, kama hujajiandaa kuachana na dhambi ukamiliki na Yesu, huu ushirika haukufai. Waliojiandaa kukombolewa ndio tutakaoshiriki. Umeelewa nachosema? Yaani mtu usimshangae mtu akikaa asiposhiriki, usimshangae. Na leo na kesho na kuendelea. Ukiona vipi huwezi kubadilika maisha yako, hujajiandaa, usije ukajitwalia hukumu. Kama umejiandaa kubadilika na unasema Mungu nisaidie na hii dhambi siitaki. Nakumbuka Paulo anasema nikitaka kufanya nisilolitaka ndio nalifanya, le nitakalo silifanya. Maana yake kuna hali ya utumwa ilikuwepo pamoja na hali yake. Akasema namshukuru Yesu ameniokoa. Uliye tayari, uliyejiandaa kubadilika, uliyechukia maisha ya dhambi, uliyechukia maisha ya kitumwa, hii ni haki yako. Sawa sawa. Sawa sawa. Haleluya. Watoto nimesema muwe na watoto wenu. Wanapita hali ngumu kwa masomo kwa sababu ya kongwa. Acha niombe. Inua mkono wako juu. Sema, ee Bwana Yesu. Shika na ile dhabihu yako. Shika ile dhabihu yako. Inua tu mkono, shika dhabihu yako. Nataka tufundishe jambo la kiimani. Sema, ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako katika jina lipitalo majina yote, ili jina la ukombozi. Najua ulisema kwetu hakuna atakayekuwa tasa, hakuna aliye maskini, hakuna aliye maskini, hakuna aliye mwenye kuharibu mimba, hakuna aliye mkia. Na leo Yesu umetuma neno la ukombozi kwa ajili ya ukombozi. Leo nimeshughulikia utumwa na lile kongwa lililokaa kwenye maisha yangu. Ee Bwana, angalia hii dhabihu. Musa alipofanya Pasaka alifanya kwa imani, na mimi naachilia imani kwenye dhabihu hii kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya uchumi wangu, kwa ajili ya ndoa yangu, kwa ajili ya afya yangu. Naachilia imani kupitia dhabihu hii kwamba ninapoleta dhabihu madhabahuni, nimeileta nafsi yangu, na ninapoendelea kuitoa ni ishara kwamba ninajitoa kwenye kongwa lile nililojitoa. Sitarudi nilipokuwa, bali nitasonga mbele, nitaendelea mbele, nitakuta baraka mbele, na siku zangu zitarejeshwa. Miaka iliyoliwa na madumadu itarudishwa katika jina la Yesu. Ee Bwana, na unisaidie wiki hii niweze kufunguliwa kamilifu kabisa, nikombolewe kikamilifu kabisa, sawasawa na ufunuo huu, nikatoke kabisa. Nimedhamiria kutoka, Naleta mwili wangu na nafsi yangu, na uleta madhabahuni kupitia dhabihu hii, ukanifungue kamilifu katika namba 7, namba ya ukamilifu, nikawe huru mbali na uchawi, mbali na mizimu, mbali na ushirikina, niwe huru kabisa, mimi na uzao wangu. Amen. Amen. Kwa kufanya mambo haya kwa haraka, utakuja na nitaomba kwa ajili ya mikate. Ukija kutoa tu unanyokea hapa. Mungu uliye hai, lihimidiwe litukuzwe jina lako. Haya ni maji ya mzabibu. Baba, ukasema hutakunywa na wale watu tena mpaka siku ile, ukasema uzao ule wa mzabibu. Leo Bwana, ninaomba kwa ajili ya damu yako na mkate huu kama mwili wako, tukiwa tunasherekea kama Waisraeli waliokuwa wanatoka na wakatakiwa washiriki ile mikate ndani ya siku 7. Kuna watu wamejitakasa kwa ajili ya kutoka kwenye maisha walio nayo ya awali na kwenda kwa maisha mapya. Kuanzia leo mfungue mtu atoke kwenye kifungo cha ukoo, mahali alipokwama, mavumbini alipo, kwenye matope, mtoe hapo Bwana. Na ili neno hili lijulikane limetoka kwako, ni pale ambapo tutakuwa na shuhuda nyingi wiki hii, maana wengi watafunguliwa, wengi wataponywa, wengi Bwana watakuona kwa hatua hii. Yule aliyepangiwa ugonjwa na akaandaliwa siku za kufa, badilisha hali yake na aishi sasa. Na yule aliyekuwa na feli shuleni, mpe akili mpya, fungua akili yake apate kuelewa maandiko, apate kuelewa na masomo. Na yule ambaye ameshindwa kufanya kwa sababu akili yake haifanyi vizuri, fungua ufahamu, fungua ufahamu, fungua akili yake, fungua nafsi yake. Chakula hiki kikalete uzima nafsini mwake na kwenye ufahamu na akili yake, katika jina la Yesu. Kama anavyochukua kwa madhabahu yako ndivyo anavyopata ufahamu sawa sawa na wewe Yesu. Mmevibariki mwili na damu katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibu.
Maisha haya ninapita tu, hali ya sasa ni kwa muda tu, ushindi wangu ukaribu nami, tetezi wangu yu hai, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo. Silalamiki wala sikufuru, najua ni darasa napitishwa. Imani yangu ipo kwenye kipimo, najua nitapita tu. Sitamani ya wengine wala sijilinganishi, najua wakati wangu upo, siogopeshi na mapito ninayoyapitia, na mwamini yule aliyeruhusu nipite. Sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, kweli sitabaki kama hali hii ni ya muda tu, mahali hapa ninapita tu, kweli ninavuka. Kuna mahali
Asifiwe. Basi hebu wakati umeshika misi, wahudumu msijali, tutamalizana hapa. Hebu sema Bwana Yesu, siku ya leo ni siku ya kwanza ya kutoka. Siku hii ninashiriki mwili na damu yako. Kupitia mwili huu, mkate huu na damu yako, nataka niwe na akili zako Yesu, nibadilishwe, ukaondoe utumwa ndani yangu, ukaondoe chachu ya Kimisri ndani yangu. Chachu ya Kimisri imetesa maisha yangu, hasira, chuki, mikosi, balaa, hizo ni chachu za Kimisri. Bwana, niondolee zote, hali ya madeni na vifungo ondoa kwangu. Nimechoka na maisha ya manyanyaso, maisha ya kuonewa, nimechoka nayo, nami najitoa kupitia mwili huu. Ninaishi, nimekufa pamoja na Kristo, nimesulubiwa pamoja na Kristo. Si mimi ninayeishi tena, bali Yesu anaishi ndani yangu, katika jina la Yesu. Nami naenda kuushiriki mkate huu kama sehemu ya ushindi wangu, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Shiriki mwili wa Yesu. Sema tena, kwa jina la Yesu. Hii damu inawakilisha uhai wa Yesu. Hivyo napoinywa sasa, sitalishwa usiku tena, sitasumbuliwa tena, sitaonewa tena, sitakaa kwenye mateso tena. Ninapokea raha nafsini katika jina la Yesu. Ninakuwa hai kama damu ya Yesu ilivyo hai. Amen. Shiriki damu ya Yesu. Baba unayeishi, Mungu wa mbingu na nchi, tumeanza hatua ya kwanza. Hawa ni watoto wako na umekusudia mema kwao. Yesu, ulipigwa mijeledi mwili mzima, maumivu, ulivunjwa na mifupa. Leo huyu aliyeshiriki anashiriki mwili na damu ya ukombozi wake. Ninatangaza uzima kwenye nafsi, akili na maisha yako, na kuanzia leo ukafunguke kutoka kwenye hali ya kutumikishwa na uwe huru. Natangaza uhuru, natangaza uhuru, natangaza uhuru, natangaza uponyaji wa kudumu, natangaza uponyaji wa kudumu. Utakuwa mbali na kuonewa, mbali na hofu haitakukaribia, na uzao wako umebarikiwa, tumbo lako limebarikiwa. Wasio na watoto mmekuwa hai sasa, tapokea watoto na watoto wenu nao, na baraka za mikono yenu Bwana amefungua leo katika jina la Yesu. Pokea ukuhani na ufalme ndani yako, na ubarikiwe mpaka ushangae. Haleluya, haleluya.
Biblia inasema amini yote mnayoomba au mnayoomba mkisali yamekuwa yenu. Hebu sema: Baba, katika jina la Yesu, asante kwa namna ulivyomtumia mtumishi wako kwa ajili ya ukombozi wetu. Leo ni siku ya kwanza ya sisi kutoka kwenye utumwa wa Ibilisi, kwenye kongwa, kuvunjika kwa kongwa. Leo ni siku ya kwanza. Bwana Yesu, leo nimeshiriki mwili na damu yako.
Na kama jinsi ulivyo na uzima nafsini mwako, ndio hivyo nami nina uzima leo. Asante Yesu kwa yote uliyofanya leo juu ya maisha yangu. Asante Bwana, maana hata usiku nitaona mambo makubwa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Ee Yesu, naamini Bwana. Ee Yesu, ninaamini Bwana, na naamini upo na uko tayari kunivusha katika siku hizi saba katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa uaminifu wako. Hebu fungua kinywa chako mwambie Yesu asante, asante kwa uaminifu wako. Mshukuru Mungu kwa maana, yani ishara ya kushukuru ndio hatua ya kwanza ya kupokea uzima wako. Kwa Baba, asante Bwana na ulivyofanya. Asante Bwana, maana hakuna atakayeondoka mahali hapa na mzigo aliyokuwa ameubeba. Maana mzigo wote umeachwa mbele zako, na tuliposhiriki damu na mwili wako tumeshiriki uzima wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea sifa Mfalme, pokea shukrani Bwana kwa mambo uliyofanya katika jina la Yesu Kristo. Funika watoto wako wanapoondoka Bwana, neema yako iendelee kuwa pamoja nao, na kesho Bwana ukatengenezee mazingira mapya tena kwa ajili ya kupokea kutoka kwako, na wafunika na mwili wako Bwana, tembea nao, maana ndani yako watatembea, ndani yako watapata uponyaji, ndani yako watashuhudia kwamba Kristo Yesu ndiye Bwana, kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi, hebu mshangilie Yesu kwa makofi, kwa imani kwamba umepokea kwa Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Basi leo tumeshalainisha zege, kesho kutakuwa na ukombozi mkubwa. Jiandae vizuri kesho. Nimeshauri kwamba kaa mkao wa kufanyaje? Wa kufunga. Amen. Baada ya kushiriki hapo, unaruhusiwa kwenda kula nyumbani, kiamka asubuhi utaendelea. Sasa kesho tutakuwa na maombi yale ya namna fulani fulani kulingana na ujumbe ulivyo. Kwa hiyo uwahi mapema na umlete jirani yako. Wangapi wamebarikiwa leo?